Asalamu alaikum ndugu zangu.
Alaikum salam.
Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Maginga, na baada ya dua marehemu atasafirishwa kwenda kwao Iringa.
Hasafirishwi mtu hapa.
Butua, hayo ni maagizo ya familia yako. Mimi nipo hapa tu kuyawasilisha.
Pumbavu. Kumbe nyinyi hamnijui eh? Ngoja niwaonyeshe akili zangu zilivyo.
Basi ndugu zangu, tuendelee pale tulipoishia. Kama nilivyoeleza, baada ya dua tutaianza safari.
Ah, toka! Pumbavu. Mlikuwa wapi kipindi chote babangu anaumwa? Mlikuwa wapi nyinyi? Eh? Si kila mtu ulikuwa anahitaji msaada kutoka kwake na mlikuwa mnasema hamna pesa. Sasa mnataka kumsafirisha babangu mumpeleke wapi? Atazikwa hapa hapa. Mngesogea ningewafumua kudadeki. Mlikuwa wapi kipindi chote hiko? Sasa hivi ndo mna hela ya kumsafirisha babangu, wakati alivyokuwa anaumwa mlikuwa mnasema hamna hela, ngedere nyinyi. Oh my. We zombi nyinyi hamjui. Tafumua mimi ngedere nyinyi. Babangu atazikwa hapa hapa kwenye ardhi yake. Shenzi.
Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako.
Kumbe kaka yenu sio pombe tu, ni mtata balaa. Lile panga tusingeonyesha ushirikiano wa kukimbia, angetulamba yule.
Hata mimi shehe, kwa hiki ninachokiona leo ni kikubwa sana, ni kikubwa sana kwa upande wangu. Hivi shehe, nikuulize swali eh? Hivi mtoto wa nje ya ndoa ana haki gani kwenye mgao wa familia eh?
Kwa taratibu na sheria za dini hana haki, lakini kama marehemu aliacha ushahidi wa maandishi, ana haki yake.
Nashukuru sana kwa taarifa yako shehe. Kwa hapo ulipotusaidia panatosha sana, yaani sana sana sana. Hili swala wetu achie sisi, tutalimaliza kifamilia.
Ngoja, ila cha msingi na cha sekondari kikubwa nyinyi kukaa na familia yako mkayamaliza haya. Cha msingi kikuu ni wewe na familia yako kwenda kumsitiri mzee wenu. Umenielewa shehe?
Asante sana shehe, nimekuelewa.
Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako. Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua. Udugu utakufa tena utapungua, kisa urithi mtu anaweza atakukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka yule.
Hivi unaenda wapi na mimi ukiwa hivi?
Kwani kuna mavazi ya msibani?
Siwezi kutangulizana na wewe ukiwa katika mwonekano huo.
Basi kila mtu apite njia yake. Sipendi kupangiwa na unanijua.
Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako. Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua.
Shemeji, mbona mbio mbio? Kulikoni?
Shemeji, naomba tafadhali kaa chini uzungumze na Butua. Maana naona sasa pombe inaenda kuzidi akili yake.
Mbona sikuelewi shemeji yangu?
Kusema kweli, Butua amefanya kitu cha ajabu sana. Watu wanakaa na jadili kuhusu kuusafisha mwili wa babake, lakini yeye amegoma. Na mbaya zaidi, ametoka na panga na kuwatanya watu wote. Mpaka sasa mwili haujasafishwa wala kuzikwa.
Aisee, mbona Butua kafanya hivyo? Mimi ndio nilikuwa nakuja msibani.
Kwa kweli mimi nimechoka sana. Wewe ni rafiki yake. Tafadhali kaa chini uzungumze naye vizuri. Mimi nitakuja kuondoka kwetu, hata hivyo sikuua.
Sawa, kapumzike shemeji yangu. Talifanyia kazi hilo.
Akili sawa sawa. Nawauliza nyinyi mna akili sawa sawa? Mnaruhusu vipi ndugu kuongoza katika msiba wetu? Eh? Yaani wao watupangie kusafirisha maiti? Ikiwa baba yetu alikuwa hapa hapa. Sasa anasema baba atazikwa hapa hapa. Tulikuwa tunahitaji msaada kutoka kwao. Baba alikuwa anahitaji 600,000 tu ili apone. Leo hii wanataka kusafirisha maiti yake ambayo gharama zaidi ya milioni. Mna akili kweli nyinyi? Mnaruhusu kabisa ndugu watawale wapange misiba? Kwangu haliwezekani. Pumbavu.
Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako.
Haya maisha gani jamani? Eh? Hivi sisi tunakubali vipi kuendeshwa na mlevi? Eh?
Kama kuna kitu hivi nimemuelewa kaka Butua.
Wewe kimya. Tena kaa kimya.
Wewe utaongea lini ueleweke? Tena funga domo lako, kaa kimya kweli kweli. Haya, tunafanyaje jamani?
Mimi ninachokiona kwa sasa tumsikilizeni tu. Tumzikeni mzee. Baada ya msiba kuisha, tuuzeni nyumba ili kila mtu afe na chake. Au nyinyi mnasemaje?
Hilo ndo la msingi sana. Maana mimi nilikuwa nataka niende zangu Sauzi, Bongo maisha yashakuwa magumu.
Mimi mwenyewe nataka nifungue bonge la duka la vijana, yani mjini nitambe mimi.
Mimi nadhani sio tiba hiyo ya kuuza nyumba. Hata 40 haijaisha mnaanza kuuza nyumba kweli?
We, nitakupiga kerubu moja ufe mfuate baba yako. Umenielewa?
Wewe subiri umalize form 4 tukuozeshe.
Aolewe, mimi sijaolewa, labda tuwe mimba azae. Haki ya Mungu.
Ha!
Asalamu alaikum.
Yaani hapo ukimaliza tunaenda kuazini afu watu waswali. Kweli hiyo ipo sawa kweli? Ikiwa tayari hapo utakuwa na najisi kwa sababu umekojoa. Hiyo sawa kweli shehe wangu? Astaghfirullah lazim. Puh, astaghfirullah lazim. Kweli nyinyi mashehe wanakuwa tufuatishe maneno yenu sio matendo, kwa sababu matendo yenu ni machafu ila maneno yenu ni mazuri. Muangalie kwanza. Puh! Au ndo ukimaliza hapo unakisugua fye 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 afu unaenda kuwaswalisha watu. Pumbavu.
Mimi nilikuwa nimebanwa na ningetoka hapa nilikuwa naenda nyumbani kutawaza.
Wewe usijitetee, mwangalie, usijitetee hata kidogo. Ulishindwa kubana kidogo kufika hadi nyumbani ngedele. Usijitetee hata kidogo. Ushafanya kosa afu unajitetea. Sasa sikiliza shehe. Nataka tukaustiri mwili wa babangu.
Haiwezekani. Wewe umeshasema kwamba mimi nina najisi, alafu natoka hapa kwenda kusitiri mwili wa baba yako. Ni ngumu shehe.
Haiwezekani. Kweli haiwezekani.
Baba, kuhusu swala la kusitiri mwili wa baba yako tu, bwana twende ndugu yangu.
Inawezekana, si ndio?
Haina shida.
Haya, fuata. Sasa ole wako shehe wangu unikwepe na kurushia na kufumua, sijali. Ongoza njia. Jichanganye unikimbie. Na mbio jichanganye na kuwaoma wewe zombi na kufumua.
Sijui hata na matatizo gani, yani baba
Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi sasa?
Dada, siwezi na nimeshakwambia siwezi. Yule ni kama mama yangu, hata kama hajazaa na baba yangu. Na alikuwa mfariji wa baba yangu kipindi cha uhai wake wote. Kwa hiyo ana haki za msingi kwa upande wangu.
Wewe nuni siku hizi umekuwa na kiburi sana eh? Nitakunyosha, subiri.
Umnyooshe tumnyooshe tena sasa hivi nitakiwa unyooshe wewe. Yaani wewe unatakiwa kurekebishwa mapema kabla hujatupanda si vichwani. Wewe unampenda amekuwa mama yako mzazi yule. Unashindwa kutupenda si ndugu zako. Wewe una akili kweli wewe? Yaani sijui ukoje.
Huyu kumpiga sio dawa. Yaani kumpiga sio tiba kabisa. Huyu dawa yake inachemka. Ila atakipata cha mtemakuni.
Vijana, Mwili utakuwa utoke ukastilike. Eti shehe wangu, kuna haja labda kwa mfano wa jeneza?
Baba, hakuna haja ya jeneza, mradi mwili tu ukastiriwe.
Haya ndugu zangu, si mmemsikiliza vizuri ustazi? Sasa tuingie ndani tukautoe mwili ukaoshwe afu ukastilike. Ustazi, ongoza jalamba, wewe ndio kuongoza jalamba. Tule tudanche dampa ndani. Ingia ndani ustazi. Zama. Zama ndani. Huku njia hii hapa. Haya. Vijana ingia ndani. Sasa kulia bwana, usitake kunitafutia ibilisi. Twende ndani.
Lakini
Wewe usiweke lakini. Ukiweka lakini na kufumua ndani.
Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nione uchungu na maisha yako. Ukifanya hivi, hata katika sehemu ya mali ambayo utakayoipata takumegea na yeye kidogo. Kaa ukijua mumeo ndio kikwazo kikubwa katika kufanikisha jambo letu.
Lakini wifi, unajua hapo unazungumzia swala la kumuua mume wangu.
Wifi, mimi ni kakaangu, kwani kuna uzito gani kumuua mtu kwa ajili ya kubadilisha maisha yako? Au wewe kuwa na mwanaume mlevi asiyekuwa na mipango bora katika maisha yako ni sawa? Hebu tafakari bwana, fanya maamuzi. Wanawake tunaweza bwana, hiyo dawa ni kiboko.
Tajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako. Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Mchawi ndugu bwana we, tu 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 tu. Kwa nini tutwane roho eti kisa urithi wangu? Kwa nini mnitoe roho eti kisa urithi wangu? Urithi wangu jamaa, urithi wangu bwana, oh, urithi wangu jamaa, urithi wangu.
Mwana Lusendeka achipwampwipwampwi achipwampwapwampwa achipwepwepwepwepwe achipwempwepwempwe. Tawile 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 tawile, ndiyo ndiyo ndiyo, linawezekana, ila ili wewe uwe kinara kwenye mali zenu, kinachotakiwa yule mlevi uweze kumwangamiza, kwa sababu yeye ndiyo sumu kubwa sana ambayo inasababisha mpaka mambo yanasuasua, na hao wengine waliobakia utakuwa unateleza tu, yani kama vile uko Marekani kwa Pididi unapukutisha.
fanya chochote kile unachoweza. Nachohitaji mimi mali zote ziwe zangu na sio yoyote kati yao. Na kama unaweza kuua, we ua tu. Nachohitaji nibaki mimi pamoja na mali.
Chuku.
Mvivu mazila tujitange vichali wanahimana. Haina shida. Umeiona hii dawa? Shika. Hakikisha hiyo dawa unakwenda kuiweka kwenye chakula, na usitoke mpaka uhakikishe ameweza kukila hicho chakula. Kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa.
Tawile.
Hakikisha haukosei masharti hata kidogo. Hiyo hela ni kwa ajili ya mizimu, na upande wa kwetu tunaita sadaka. Kwa hiyo mimi hela yako sitaki, ila eka humo. Unaweza ukaenda.
Kajifanya na kupenda, kumbe upendo wao tu wakinafiki kwako.